Wapenzi wa Mungu na wasalimu hamjambo. Happy Monday. Ama ni happy Sabbath peke yake? Nawakaribisha wote katika kipindi hii asubuhi ambayo ni kipindi ya afya. Watoto, ningependa watoto wote wakuje wakae sehemu moja for easy supervision. Sawa sawa, tutaendelea. Kwa wale ambao wako wa jana, jina ni Rahab Songol Cheptanui. Hiyo ya tatu ni ya mzazi, hiyo mbili ni yangu. So I think that is very clear. Leo tunataka kuangazia 8 laws of health. Najua imekuwa kawaida, tunazungumzia hii mambo kila wakati, lakini tunaambiwa kwamba repetition creates impression, si ndio? Ukirudia jambo kila wakati inafanya nini? Ina create impression. Ningependa tu tuombe alafu tuweze kuendelea. Tunaomba. We are very grateful, our Master in heaven, for the gift of life that you've given us. We are going to discuss vital issues of life. We invite your presence. God in heaven, may we revere your name. May we honor your name. Forgive us all that we've done. I pray for this congregation, God, that you may open their hearts. I also pray, God, that this message may have an impact on my life first. And God in heaven, I may be used for your glory. I pray that all these teachings may not be in vain, but after learning them, we may reach out to people. This is our prayer by faith in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Slowly. Let me try, continue, try, continue. This will be okay. Sawa sawa, pole. Tunakubali technology na technology is inevitable. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ametupea vifaa hivi, inatusaidia kueneza ujumbe, si ni ukweli? Tunataka kuzungumzia afya ama jinsi na vile inafaa tukae, vile inafaa tutunze mili yetu, sio mili tu. Tukizungumzia afya, tunazungumzia spheres tatu ama sehemu tatu. Ya kwanza kuna afya ya sasa, kuna spiritual, kuna mental na kuna physical. Nani atatuwekea mambo haya kwa lugha inaeleweka? Yes.
Kimwili,
Okay. Kimwili, kiroho na hakuna ingine ya kiakili? Ingine? Sawa sawa, nafikiri tutaelewa hiyo. Wapenzi wa Mungu, tukizungumzia afya sio tu jambo la msaha ya kuchukulia tu vile vile. Tukizungumzia afya ina uhusiano mkubwa sana na jinsi ambavyo sisi hukua. Wiki hii tutajifunza baadhi ya mambo mengi sana. Ningewasihi tu muweze kufika kwa wakati, alafu pia mfungue mawazo yenu na zaidi ya hayo mfungue roho yenu. Naomba kwamba Roho Mtakatifu mtaweza kuipa nafasi aweze kuwazungumzia zaidi. Sawa sawa, leo tunataka tuanze na New Start. Kwa kawaida New Start huwa inachukua wiki mzima, lakini kwa leo tutafanya kwa lesson moja. So fungua mawazo. Tunaelewana wanafunzi? Nikiwa hapa sasa mimi ndio mwalimu, nyinyi ndio wanafunzi. Lakini sasa itabidi mumeongea, si ndio? Ndio usiseme tuliambiwa. Unajua ukijiengage pia unajua ni kitu ambayo ulisema na ulielewa. Sawa sawa. Kwa wakati mwingi tukiongelea afya watu wanafikiri usifanye hii, fanya hii, isikue hivi. Afya sio do's and don'ts. Sawa sawa. Sio mambo ya kukataa na kukubali, ni mambo ya conviction. Unaelewa, baada ya kuelewa unafanya nini? Unaitenda. Sio afya peke yake, ina cut across kwa ujumbe zote. Kwa mfano hii ujumbe ya One True God message, si ilibidi kwanza uelewe, alafu mwenyewe ukafanya nini? Ukaitafuta. Baada ya kutafuta ukafanya nini? Ukaishi kwa huo ujumbe. Afya pia, baada ya kusikiza unaenda kusoma mwenyewe. Baada ya kusoma mwenyewe unafanya nini? Unaishi kwa huo ujumbe. Kwa maana kweli kuna faida ya mtu kujua alafu asitende ile mambo inafaa itendeke. Ha? Yeah, the ultimate goal ya health ni kupractice. Na nimekuja kujifunza pia. Na tumekuja kujifunza wote. Sawa sawa. Tukizungumzia New Start wa wapenzi wa Mungu, tunazungumzia hiyo ni acronym, hiyo ni jina ambayo imebeba vipengele vinane. Ambayo ya kwanza ni nini? Tusome pamoja. Yes. Ni N, alafu ingine ni E, alafu W. Watoto mnaona? Ha? Hebu mnisome. Na msisome kwa ile sauti yenu ya N. Hiyo ni nini? N, alafu? Aha. Good. Aha. T A R. Yes. So, hiyo ni general. Hiyo ni laws ambayo inatufanya nini? Inatugovern. Hiyo ni manual ambayo inafaa tufanye nini? Kuitumia. Mashine yote ukinunua lazima ikuwe na manual. Si ni ukweli? Every other thing ukinunua simu inafaa ikuwe na nini? Na manual. Hata hizi hii gadgets tunatumia hapa, projector iko na manual. Mwili yako pia iko na nini? Iko na manual. Na hii sio manual yenye mwanadamu aliandika. Unajua hii manual mingi hapa, Chinese alikaa mahali fulani akaandika manual. Lakini tunapozungumzia health, hii ni manual yenye nani alitupea mwenyewe? Mungu alitupea mwenyewe. So tukizungumzia mambo ya afya, tunazungumza mambo ya mbingu directly. So tukizungumzia hiyo, tunazungumzia nutrition, exercise, water, sunshine, temperance, air, rest na trust in God.
Na nini? Ni vipengele vingapi? 8. Nutrition ingine tumesema repetition ina create impression. Nutrition, exercise, water, sunshine, pardon? Temperance, air, rest. Very good, very good. Ningekuwa na mark exam ningewapea 90. Sawa sawa. Nataka tuzungumzie nutrition tu kwa ufupi kwa sababu throughout the lessons tutakuwa tunazungumzia nutrition, lakini sio kama kipengele ambayo inajisimamia yenyewe. Tukizungumzia nutrition tunazungumzia lishe bora. Sawa sawa. Right from jikoni, vile tunapika mpaka ikiingia kwa tumbo. Si hata jikoni, kuanzia kule shambani. Sawa sawa. Tumepanda nini katika shamba zetu? Na baada ya kufika jikoni tunapika aje? Sawa sawa. So nataka tusome pamoja hii. Before hata tuendelee. Mnajua kwa afya kuna fununu fununu. Baada ya kuingia katika kanisa hili ama kupata mwanga, afya haijakuwa kitu geni sana, sio? Tunaelewana? Na kuna baadhi ya vitu ambavyo umesikia kuna vile iko. Tukizungumzia hapa nutrition, hatutazungumzia sana vile vyakula vya wanyama. Huenda tutakuwa na wakati wa kueleza zaidi, lakini kwa sasa wacha tu niweke kwa ufupi ya kwamba sana sana tutazungumzia nini? Plant based. Sawa? Sasa hapo tunapewa mfano ya vyakula ambavyo si mfano rather but ni umuhimu. Aya, nataka tusome hapo. Advantages: no cholesterol, high fiber, low fat, moderate calories, rich in phytochemicals. Wacha sasa niweke kwa lugha ambayo itaeleweka. Tukisema no cholesterol ni kwamba cholesterol ni ile mafuta ambayo haitachukuliwa kwa mwili readily, itabaki. Sawa sawa. Shosho, Kogo, hiyo umesikia? Umesikia kidogo kidogo kwa ufununu. Sasa tunasema hii chakula ya shamba. Sawa sawa. Number one, cholesterol iko chini. No cholesterol. Hata haiko. High fiber. Low fat. Hiyo sitakaa hapo sana kwa sababu bado tutakuwa na lesson ya hiyo. Sasa tunapeana contrast. Ukikula chakula ya mnyama na hii chakula ingine, tunataka tukujaribu kuona balance. Sawa sawa. And na by the way, watu wa CID wakifanyiwa training, mnajua watu wa CID wanaitwa nani sahi? There's a name. Eh? DCI, very good. Wanaitwa DCI. Wakifanyiwa training, hawafunzi the wrong side. Mnanielewa? Wanafunzwa tu ukweli. Ukijua ukweli, hiyo ukweli itaondoa nini? Uongo. Na sasa hapa sana sana hatuta dwell na uongo, vitu mbaya. Tuta dwell na nini? Na ukweli. Ukijua ukweli, je, ukweli itafanya nini? Itatoa uongo. Kuna njia ngapi? Kuna njia ngapi wapendwa? Njia ya kwenda wapi na wapi? Ya kwenda motoni na So kuna njia mbili always. Kuna njia ya Abel na kuna njia ya nani? Inakuanga hivyo.
Kuna animal products na kuna plant based. High saturated fats and cholesterol. Excess proteins that robs calcium from bones, hiyo tutaona increased risk of heart disease and cancer and parasites, no photochemicals. Ikisema high in saturated fats and cholesterol ni kwamba iko na wacha nitumie mafuta. Iko na mafuta mingi ambayo mwili haichukui kwa urahisi na haitakikani kwa mwili hiyo mafuta, iko na tatizo. Tunaelewana? So hiyo ni kazi ya nini? Animal food proteins, food problems. Na mnajua hiyo chakula ya wanyama ni gani? Eh? Hebu tutaje kama mnajua. Nyama, very good. Maziwa, mayai. Na hapa tunasema tu mambo waziwazi. Ama bado mnataka ile ya maziwa ya kusema sasa muache majani. Unaweza kosa kusikia hiyo hiyo mambo hii wiki. Eh, tunakimbiza ujumbe kidogo, si ndio? Tumesema ni gani? Hebu turudie tena. Maziwa, mayai, nyama. Oh, nyama ni ujumla, red na white. Hata pork na smoky na burger yote, si ndio? Oh, hawajui hiyo. Watoto mnajua nyama? Ha? Mnakumbuka ile story ya kusema nyama nyama nyama? Nyama ya punda? Eh? Kumbe tulidanganywa, yote haikuwa nyama. Sawa sawa. Nataka nizungumzie hapo kidogo. Excess proteins robs calcium from bones. By the umejiuliza mbona watu wanakula nyama wanakuanga unhappy all the time? Ha? Sijui kama mnajua hiyo. The Bible clearly tells us in the book of, is it Proverbs 17 verse 22? Inasema aje? A merry heart doeth good like a medicine, but a broken spirit drieth up the bones. By the way, every time ukikasirika, nini huwa inafanyika? Kuna hormone inareleasiwa. Hiyo hormone ni gani? The bad hormones, the likes of cortisol hormone, the likes of the bad hormones. Ikiingia kwa mwili, calcium huwa inashuka chini. Na nilikuwa naona nashangaa, hii verse iliingianaje na hiyo? Every time calcium haiko kwa bones, nini inafanyika? Bones inakuwa weak. Si ndio? Oh, calcium ni minerals. Madini. Sawa sawa. Bas, ndio hiyo sasa. Oh, nimesema tu leo tunazungumzia synopsis. Synopsis ni ujumla ya vitu ambavyo tutazungumzia. Exercise. Tukizungumzia exercise ni physical. Kazi ambayo utaengage mkono, mguu na sehemu yako ya mwili yote. Sawa sawa. Na tutaona leo the best exercise ni gani? Itakuwa ile ya gym ama exercise ya shamba ama exercise ya kutembea ama ni gani? Number one, tunaona benefits ya exercise. Sawa sawa watoto. Exercise ni nini? Mnafanyanga exercise shule? Ha? Mnafanyanga nini? Ha? Mnacheza ball? Ha? Mnakimbia na nini tena? Nyinyi mchezangi?
Number one, circulation. Strengthen heart muscle, lowers high blood pressure, lowers risk of heart disease. Ya kwamba ukifanya zoezi ama mazoezi inafanya muscle. Wow, Kiswahili. Misuli ya wapi? Ni ya moyo ama ni ya roho? Tofauti ya roho na moyo ni wapi? Roho ni mind. Na mind ni wapi? As a man thinketh in his heart. Yes. So where is the Nixon atatuambia hiyo sasa. Wacha tuachie mwalimu wa Bible study. Anyway, tunajua kwamba circulation ndio kila mtu akuwe sawa. Lazima kukue nini? Good circulation. Si ndio? Damu, what makes you to be sick ni either pH ya damu. Nikisema pH, hey. Sasa hapa ndio kuna mambo. pH ni unaona kwa damu yako iko na ukali na iko na acid na base. How do I put it? Eh? Wacha nisema alafu mta explain hawa. Kwa damu yako iko na range, sawa sawa. Mwili yako cell iko na range yake. Damu iko na range yake. Either ikuwe acid ama base. Sawa sawa. Na ndio mwili ikuwe sawa, inafaa ikuwe base. Okay? Ukifanya exercise inarudisha damu kwa nini? Kwa ile wastani ambayo inafaa nini? Inafaa. Sawa sawa. Hiyo tutaona. Tutaona tukiandika. Tukifanya mazoezi. Na zoezi ambayo nataka tuzungumzie siku ya leo ni mazoezi kama gani? Kama hii moja ni hii. Huyu anafanya nini? Ha? Oh, kuna huyu wa press up, lakini msione hiyo picha sana. It is not very healthy. Ilikuwa tu mfano, sawa sawa. Probably next time tutatafuta good pictures. Sawa. Huyu anafanya nini? Anafagia. Tukiona kwa mtu asome Child Guidance page 340. Anapotafuta mniambie baadhi ya vitu ambavyo mnafanyanga unahisi umechoka. Mama Shiro, nitaanza na wewe. Yes, farming. Ingine? Mwingine? Dad? Yes? Unatembea. Aha. Ingine? Hmm? Kukata miti, good. Ingine?
Usipopata usingizi wa kutosha.
Ukifanya nini?
Usipopata usingizi wa kutosha.
Oh, unahisi umechoka? Yeah, that's very true kwa sababu akili imetumika sana. Sawa, soma hiyo Child Guidance. 340. Anzia 339. The last paragraph.
Children especially need physical activity.
Yes.
Inactivity weakens the system. God made men and women to be active and useful. Nothing can increase the strength of the youth of the young like a proper exercise of all the muscles and the useful labor.
Wow. Ya kwamba inactivity weakens the muscle. Usipofanya kazi ndio unachoka. Si ati ukifanya kazi tekaje? Mungu alitupea kazi for our happiness. Sawa sawa. Utashikwa na depression usipofanya kazi.
Umaisikia watu social media wameshikwa na depression? Mnajua depression wa mama? Ha? Depression ni nini? Ha? Oh, kina mama si wa mama. Unajua hiyo jina siku hizi si mzuri vile. Kina mama, depression ni kufanya nini? Msongamano wa mawazo. Kila wakati unakuwa umefikiria. Unajua mwili wako uliumbwa, kama akili haifikirii, lazima mwili ikuwe inafanya nini? Inafanya kazi. Either ikuwe lazima ukuwe unafanya kazi. So, ni either ukuwe unafanya kazi ama akili ikuwe inafanya kazi ama yote ikuwe inafanya nini? Kazi. Na ile yenye tumepewa recommendation. Akili, mwili na spiritual zifanye nini? Kwa pamoja. Ile kazi ambayo itatu strengthen spiritually, physically na mentally. So baadhi ya exercise ambayo inafaa tukuwe tunafanya, tumeambiwa ni farming. Farming is the best exercise. Kwa sababu gani? Una exercise the all muscle. Ukienda shamba utumie jembe, ni wapi ndio huwa inatumika? Eh? Yes, mkono na wapi? Mguu na wapi? Unajua hapo lazima kukuwe na coordination ya juu sana. Akili kwanza inatumika. Before uweke hiyo jembe chini, lazima coordination imefanya nini? Imefanyika kwa akili. Hapo unafikiri kuna siku moja utashika jembe na ufanye hivi na ilime? Haiwezekani? Haiwezi kabisa kabisa. Lazima coordination ya nini? Ya akili ifanye kazi. That's why tunaambiwa kwamba farming is the best exercise. Na kwa hiyo farming tuna draw the best lessons. Si ndio? Tunapofanya ile farming, kwa mfano weeding, tunatoa ile uchafu. Inatukumbusha kwamba lazima pia tutoe uchafu ya dhambi iliyo nini? Iliyo ndani yetu. Tusiende tu shamba tumalize kazi. Inafaa ukitoa weeding unasema basi, kuna rafiki yangu fulani nilimkosea, wacha hii iende na hiyo. Unaona? You weed also yourself, you weed your sins. Kwa sababu hii wakati ambayo tunaishi ni wakati mbaya sana. Na kwa kweli inafaa tuishi maisha ya kumtukuza Mungu. Tunajua kwamba hakuna dhambi itaingia mbinguni, si ndio? Kumaanisha hakuna mtenda dhambi ataingia mbinguni kwa sababu hiyo dhambi lazima ikue kwako. Tunaelewana? So we should live a life to glorify God by doing such. Kutembea, kufanya nini? Kutembea. Na sio kutembea tu, kuna jinsi ya kutembea. Unatembea ni kama una march lakini si una dance. At least, na si ati una bounce pia. Sijui nita demonstrate aje, inaitwa brisk walking. Unatembea at least mkono yako ikuwa inafanya nini? Inatembea na mguu. Inasaidia coordination by the way. Every time you are walking, coordinate na mguu na mkono. Umaisikia watu wana march na left yote mbili. Coordination, sawa sawa. Inasaidia memory. Another best exercise ni kufanya nini? Wow, imeisha. Aya, ongezeni ingine bonus. Eh? Mchezo kama vile? Aha. Sawa sawa. Hiyo michezo. Sasa mwalimu mwingine atafafanua zaidi kuhusu hizo michezo. Lakini ni exercise. Hatukatai ni exercise. Shida za hizo mchezo haina temperance. Si ndio? Na iko na spirit ya competition. Lazima team A ishinde, team B ikuwe imeanguka. Anyway, wapenzi wa Mungu, nataka kusema hivi. Hatujifunzi hii mambo formally. Formally ni kusema kwamba tunajifunza tu. Tunajifunza hii mambo alafu itusaidie.
The work of medical missionary is to first help us. Sawa sawa. Isaidie nani? Kazi ya nini? Medical missionary ni kusaidia nani kwanza? Before uende usaidie mgonjwa, nani ndio inafaa asaidike? Ndio maana hatujaanza na natural remedies hapa kusema tunatibu kansa leo. Hapana, nataka usaidike kwanza mwenyewe, ndio by day 3 huko nikiona mumesaidika, tunaweza enda kuzungumzia hiyo dawa. Lakini kama hujasaidika, si heri tukusaidie kwanza na nijisaidie pia. So, tukizungumzia farming, tunajua kwamba kuna the right farming, si ndio? Sijui kama tunajua wote kuna the right farming. Nimesema kuna njia ngapi kwa hii dunia peke yake? Kuna the right na the wrong. Sawa? So kuna the right farming na the wrong kind of farming. Tukizungumzia hiyo mambo, tukiweza kutofautisha, tutajua kwamba tutafanya aje farming, na tukifanya hiyo farming tutafanyaje? Kuna the right exercise na kuna the wrong exercise. Sawa sawa? So hii mambo tutaweka kwa practice kuanzia leo. Moso ya exercise. Baada ya kukula tu, hakuna kukaa chini. Tunaenda nature walk, tuna collect herbs. Tunaenda nature walk tukisema hii, kwa sababu sidhani kama tutakuwa na muda wa kudiscuss hizo vitu zote. Tutachambua madawa iko hii area. Kwa kufanya nini? Kwa kufanya exercise. Sawa sawa? Muda inatupa kisogo. Recently nimekuwa nikipokea ujumbe wa watu sana. Wengi wanasema tutacut aje weight? Eh? Watu wengi wako na shida ya weight, lakini ukimwambia mambo ya exercise na diet, anasemaje? Eh? Anasema that is too much, that is being extreme. Weight tayari ni extreme. So anything which is extreme lazima utumie nini? Extreme way. Kama weight yako iko hivi hivi, pia unatumia nini? Kwa kweli, kansa ikifika stage 4, bado utatumia garlic peke yake? Okay, kama kuna kutumia. Najua tuko na medics hapa, si ndio? Wako wapi? Yes, daktari. Kansa, dawa ya stage 1. Yule huko nyuma. Kansa ya stage 1 na stage 4. Ukicompare ratios ya dawa ama strength ya dawa, inafanana?
Ina progress vile inazidi pata ugonjwa.
Yes, ina progress, ndio? Strength yake inafanya nini? Ina progress. Leo ukiumwa na kichwa, nikikupea Panadol, kichwa izidi, nitakupea Panadol kesho tena? Okay, natumia tu Panadol. Tutalearn kuhusu drugs, lakini kwa sasa mniruhusu tu nitumie Panadol kwa sababu hiyo ndio lugha mnaelewa. So nilikuwa nasema mtu akikuwa obese, kukua obese, BMI yako ni from maybe 20, 20, 30 hapo ikisonga huko mbele, sawa sawa, umekuwa mkubwa, lazima ufanye nini? Thorough exercise. Na nakwambia prevention is better than cure. Tunaambiwa kwa Ministry of Healing, sijui kama ni page 27 hapo kwa hiyo hard copy, ya kwamba educate, educate, educate. It is always better to educate than to treat. Tunaelewana? Ndo tusirush kwa natural remedies kama tujajua hii education vizuri. Sawa sawa, acha nizungumzie maji. Hii mambo bado tutazungumzia kwa undani. Tukizungumzia maji ni general, okay? Wacha tuzungumzie kwa kawaida. Maji inasaidia ndani na nini na nje ya mwili. Baadhi ya Ya muhimu ya maji ukitumia ndani ni gani? Liki. What are the advantages of drinking water?
Quenching your thirst.
Eh? Yes, quenching your thirst. Okay. Ingine?
Also egestion helps in egestion.
Pardon?
Constipation inapunguka.
Okay.
There is no constipation.
Ingine?
Body metabolism.
Okay. Sawa sawa. Anasema ukitumia maji iko na kazi. And by the way, one doctor aliandika, you are not thirsty. You are not sick. You are what? You are thirsty. You are not sick. Every time mtu akikwambia kwanza akona shida, unamwambia the last time ulikunywa maji ni lini? Na most of the time hauta fail. Labda alikunywa last week. Na kusema ukweli, watu wanakunywa maji kwa hii nyumba. Eh? Labda mnakunywa, lakini mnakunywa aje maji? Mnisaidie kikombe niwaoneshe mfano ya kukunywa maji. Kwa wale hawajajua, water, maji ni very useful katika maisha ya mwanadamu. 75% ya mwili yetu imeundwa na nini? 75 actually to 80. For muscles to work, muscles zifanye kazi, damu iweze kuzunguka vizuri, veins ziweze kufanya vizuri, heart iweze kufanya vizuri. Hiyo pancreas, liver, lungs ni nini? Ni maji. Tunaelewana? Ukikosa maji kwa mwili, nini inafanyika? Unafanya mwili yako ikuwe in an acidic environment. Na tukisema mwili ikikuwa kwa acidic environment, nini huwa inafanyika? Hii ni maji? Oh, sawa. Tukisema mwili ikikuwa kwa acidic environment, hiyo ni disease. Tunaelewana? Tutaelewana tu. Inafaa ukunywe maji according to your weight. The thicker you are, huh? Inaitwa surface area to volume ratio. Ukikuwa mkubwa unahitaji maji mingi because you need to break those fats yenye haitakikani kwa mwili. Kazi ya maji ni kuenda pia kudilute hizo fats. Kwa mfano mimi niko na 75, nilipima juzi. 75 kgs. 75 tunatumia ile ya wastani, average. Tunatumia times 50. Mfanye hesabu. Hii ni kiwango ya maji ambayo inafaa uko unakunywa, sio tu glasi 8, unajua. Utaitwa watu wa glasi 8. 75 times 50 ni ngapi? Hiyo ni milliliters. Sasa divide na 1000 ndio upate liters.
3.7.
Yes. 3.7, 3.75 liters. 3.75 liters ni close to glass ngapi ya maji?
Kombe 11.
10 na kitu, si ndio? So mimi nikinyamaza hivi inafaa nikuwe nimeangusha tatu tayari bila kuongea. Unfortunately nimekunywa moja. But maji, drink according to your weight. Na ile maji iko wapi? Si acha mtu, naomba mtu anisaidie maji kidogo. Tumia hii. Kukikuwa too cold. Too cold ni kusema nini? Kukikuwa baridi sana ama too hot. Utakunywa maji kulingana na temperatures ya nini? Ya hiyo environment. Lakini sana sana tunarekomendiwa kukunywa maji according to temperatures ya nini? Ya mwili. Ndio ichukuliwe haraka kwa mwili.
Ama room temperature. So this is how you are supposed to drink water. Kuna watu hawajaona, mumeona? Inafaa ukunywe aje? You mix with saliva very well. Alafu unafanya nini? Ukikunywa hivi, unakunywa kwanza mpaka unafunga macho. You are washing away the electrolytes. Sawa sawa. Na ukitaka kujua maji yako, umekunywa maji ya kutosha kwa mwili. Ukikunywa hivi kwa muda mrefu, maji itakuwa very clear ukienda kujisaidia. Na ikikuwa very clear, it is not very healthy. Sawa sawa. Ikikuwa very clear, ujue kwamba umewasha nini? Electrolytes. Na ikikuwa pia dark brown, ujue nini pia? Umekosa nini? Maji. Ikikuwa yellow, ujue kuna shida ya nini? Labda kuna shida ya liver. So maji ambayo unaitoa ama ukienda kujisaidia, check your water always. Sawa sawa. Maji inafaa ikue pale kidogo, isikue hii imeenda sana, ikue cream, okay? Isikue pure. Tunaelewana? So this is how you are supposed to drink your water. Acha nirudie ya mwisho. Very important. Hiyo maji itafika kwa cell, haitabaki juu. Tumeelewana watu wa Mungu? Hii mambo ni kujifunza tu polepole. He who is faithful in little things is faithful in much. Ukikuwa faithful kwa vitu ndogo ndogo, hizo details ndogo ndogo, utafanya nini? Utabarikiwa. Maji, kuoga. Najua ingine ni obvious, si ndio? Sana sana kina ndugu wetu, tafadhali jamani, siku isipite kama mjakutana na maji. Wacha tu ni wa address directly. Unajua hasa kwa hii environment, hii environment hii ya vile iko baridi. Dad, watu wanatoka kule Kisumu, kina Liki. Najua ni tricky lakini mjaribu. Tunaelewana? Ukioga, number one, una increase metabolism ya mwili kwa sababu utakuwa unafungua pores ya skin, sweat mingi inatoka na vitu mingi inafanyika kwa mwili. Circulation inafanya nini? Inaendelea. Si ati tu unaoga. Tumeelewana? Kabla nisahau, the best water ya kuoga nayo asubuhi ni gani? Eh? Wangapi walioga na maji baridi leo? Wow, beautiful, beautiful. Nixon hapa akioga na hiyo maji, hiyo ameenda. Hawezi jaribu. Ukiweza sustain hiyo maji, hiyo baridi. Hatusemi kwamba ni lazima, tunaelewana? Sio lazima, lakini the best water ya kuoga nayo asubuhi ni gani? Maji baridi. It will make you active throughout the day na itakusaidia. Itasaidia immunity ya mwili. Hautakuwa na homa kila wakati. Tutazungumzia water treatment, ni part of the natural remedies tutazungumzia. And then sunshine. Kwa sunshine nitaongelea tu kwa kiufupi. Nasema 10 to 15 minutes daily is sufficient. Alafu tusome. Yes. Let sunshine into your rooms. Kwa kufanya nini wapenzi wa Mungu? Eh? Kwa kufungua dirisha, si ndio? I hope madirisha ni wazi. Tutazungumzia vile sunshine inasaidia. Tulikuwa tunaambiwa kitambo sunshine inasaidia kwa vitamin D. Hatukumaliziwa. Sunshine sio vitamin D ikikaa.
Sunshine inasaidia kufanya nini? Kuingiza, niseme kuingiza. Hiyo vitamin D iko lakini haikuangi readily available mpaka ikutane na nini? Na sunshine. Ni kama stamp. Sasa ukipewa barua ya shule lazima ikuwe na nini liki? Na stamp. Wakati mwingine kulikuwa na inflation, was it France ama ilikuwa Germany? Na pesa ikakuwa mingi kwa nchi mzima. Lakini lazima pesa yako ifanye nini? Ikuwe na stamp ndio ufanye nini? Ndio uitumie. Natumia hiyo analogy kwa nini? Yes, unaweza kuwa na minerals kwa mwili. Lakini lazima jua ifanye nini? Iweke stamp. Na jua mzuri ni ya wakati gani? Ha? Ni asubuhi wakati gani? Ile tu imechomoza, ile asubuhi asubuhi yenye haijakuwa kali. I think Kisumu hii wakati bado hiyo jua sio jua. Ni moto sana, si ndio? Ya wakati gani?
Kubask is rare in Kisumu.
Eh?
Basking in city.
So what do you do there?
You just walk in the sun.
You do what? Yes, as far as kuna sun hapo ndani. Eh. Anyway, temperance. Tutazungumzia mambo ya drugs, tutazungumzia mambo ya kukula usiku, kukula mchana, kukula katikati ya meals. Sawa sawa. Temperance. Tusomee 1 Corinthians 9 verse 25.
Inasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Aya, soma sasa kwa English kwa sababu ya Kiswahili.
And every man that striveth for the mastery is temperate in all things.
Very good. Every man that striveth for mastery is what? Is temperate in all things. Na tukisema all things ni all things. Tunaelewana? Are we striving for mastery? Huh? What mastery are we striving for? Yes. Mastery is, I'll say, ni state ya kukua perfect. Wacha nitumie musicians. Ukikuwa unajifunza kitu kama piano kwa mfano, kuna vitu ambavyo inafaa ujinyime, si ndio? Ukiwa unajifunza any other skill, lazima ufanye nini? Ukuwe discipline. Na hapo ndio temperance inatokea. Lazima tukuwe na discipline kwa maisha ndio tuweze kufaulu. Athletes wenye wanakimbia, in fact kuna version zingine zinatumia athletes. Ndio mtu awin hiyo medal. Unafikiri tu anaamka asubuhi na anakimbia London alafu anaenda kuwin hiyo prize? Amekimbia almost 1 year every day. Almost one every day. Akifanya nini? Akifanya practice. Sijui kwamba tunajua tuko na mbinguni ya kufanya hii mambo yote. For us to win that crown. Unajua crown yenye tunatafuta sio crown ya hapa duniani. Ni crown ya wapi, wapenzi wa Mungu? Ya mbinguni. Ndio tuelewe hii vitu yote, prophecy, Bible study, hivi all these doctrines. Lazima tukuwe na nini? Tukuwe na discipline, tukuwe na temperance. Sio kwa chakula tu, temperance kwa kila kitu, hata kwa speech. Tunaitwa kwa religion yenye ni higher, a high experience. Tunaitiwa a high experience. Na lazima tufanye nini?
Tuishe mioyo yetu kwanza, tukue wanyenyekevu wa moyo, ndio tutaweza kuelewa hii mambo yote. Naomba kwamba hata hii wiki kuna ndugu yetu jana alisimama hapa akasema hata social media, as much as possible tufanye nini? Tufanye nini, youth? Ha? Yeah, kama sio emergency fanya nini? Avoid. Temperance. Na sio hapa tu, hata huko mpaka kupiga simu. Kama sio emergency ama kucommunicate, fanya nini? Avoid. Alafu fresh air. The reason why we have message ya country living, one of the reasons ya message ya country living ni kupata nini? Hewa nini? Good. Usiweze kuinhale hizo gases za industries, za magari. Good environment. And are we preparing for country living? Unajua hiyo ni swali ambayo inafaa tuulize pia. Mnajitayarisha for country living? Ama tayari nyinyi mko country living? Eh? Oh, ama tayari mko country? Eh, jitayarishe. Omba Mungu akupe hiyo environment. Because we really need that good environment. Fresh air entails airing out our what? Our beddings. And that's how I was telling our ladies in the morning. The first thing in the morning ukiamuka, hapana tandika kitanda. Yes, we ni msafi lakini usitandike kitanda. There were a lot of gases involved kwa hiyo blanket usiku while you are sleeping. Wacha kwanza zifanye nini? Zipate hewa. Anyway, vile inafaa, we should air our blankets at least, yani at least 4 times in a week. Ama kama sio kila siku. Kuchukua nje ikuje ipate hewa like for 20 minutes, alafu unaifanya nini? Unairudisha ndani. In fact, this is a testimony. Every time mimi nikichukua malazi huko nje, hiyo wakati nalala vizuri sana. Na nimesema, he who is faithful in little things for mama is faithful in what? Unaona hivi vitu ndogo ndogo tunaona kama kuchukua tu blanketi nje. Wewe unafikiri utashikaje doctrine ya God kama hiyo kuchukua tu blanketi nje bado ni eh? Hiyo tu kitu ndogo hiyo, si ndio? Kukunywa tu maji vizuri, hiyo tu. Imagine hizo those little details. Wamama tutakapokuwa tukizungumzia cooking, tutazungumzia hiyo sana. But ile kitu nataka kusema, fresh air. As much as possible, our windows should be open throughout 24 hours. Eh? Mtasema hapa ni baridi. Lakini wacha tu juu ni baridi. But ukienda kwako, enda fungua dirisha. And it's even more profitable kufungua dirisha usiku kushinda nini? Mchana. I'll read for you that quote. Na alikuwa anazungumzia wakati wa winter, hakuwa anazungumzia wakati wa summer. Mnajua winter? Hatuna winter hii Kenya. In fact, this is the warmest place I've ever seen. Ukicompare na winter. Si ndio? Usiku tufanye nini wa mama? Unakubali sasa hivi mchana ukikuwa najua ikifika usiku unasema hebu funga hiyo dirisha. But practice. Unafungua leo 1 hour, ukisikia ni baridi sana unafanya nini? Unafunga. Just be warm. Vaa vizuri. Vaa sweta tatu na ufungue hiyo dirisha. A lot of ions, ions ile ya ION yenye inafaa nini usiku? Good ions yenye inafaa uchukue ndani kwa mwili. And then Usikae kwa dusty environment and a damp environment and then rest. The greatest rest tuko nayo ni gani? Rest ya Sabbath kwanza, tunaanzia hapo, si ndio? Which day are we supposed to rest? Mnasema hiyo ni rhetorical question. I have wow, 5 minutes. On Sabbath. Do we really rest on Sabbath? Imesalia tu raha ya nini liki? Imesalia tu raha ya Sabato. Na inafaa to feel ile Sabbath in us. Sio tu kufanya preparation. Inafaa tulete ile atmosphere ya nini? Ya Sabbath. Ikifika Sabbath, hata wewe mwenyewe una feel imefika nini? Imefika Sabbath. Hatudwell tu kwa preparation. Of course, preparation is very important. Ndio to rest kwa hiyo Sabbath. Ingine ni sleeping hours. Kuna huyu jamaa anaitwa Einstein, Albert. That is my favorite scientist. Albert Einstein alikuwa analala 10 hours at night na alikuwa bado anachukua another nap 2 hours. Hiyo ni ngapi? 12 hours. He was a genius man. Na alikuwa anasema every time amesahau kitu, akichukua tu rest kidogo, anafanya nini? Ina rejuvenate, yani akili inafanya nini tena? Inarudi. Sawa sawa. If there is one gift that God gave us na watu wanachukulia for granted, ni nini? Ni rest. Do you know rest is a gift? Hiyo mlikuwa mnajua? I am really sorry. Rest is a gift. Tukitoka hapa usiku, no stories. No stories kabisa kabisa. Wacha niseme hapa kwa sababu huenda hatutaambiwa. Ukitoka hapa, fanya meditation ya vitu ulilearn mchana. Tunaelewana? Ufikirie hizo vitu, alafu unafanya nini? Unalala. Ukikosa kulala, claim those promises. Na kila wakati nasema, ukikosa kulala usikasirike. Utakosa kulala zaidi. Unajua watu wengi wakikosa kulala wanakasirika. Mbona unakasirika? Unafanya nini? Wamama wale mnaamkanga saa 9 ya usiku. Usingizi ilisha. Claim promises. Recite a verse. Sing a song in your heart na utalala. Amen? He who is faithful in little things is faithful in much. Nasema hii vitu ndogo ndogo ya maisha. Ikitushenga tu kidogo hivi, hiyo tumeenda. Anyway, trust in God, trust in divine power. It leads to inner peace and stability, gives power to forgive, brings love into the home, helps to cope with traumatic events, helps heal unresolved problems. The reason why most of the people wako na depression nowadays na issues ya mental health, it is because they don't have divine trust in who? In God. If there is a movement that should be happy every other time, ni movement ya watu wamejua the true God. Amen? If there is a movement mtu afai kushikwa na stress or rather depression, ni movement ya watu wamejua nani? Wamejua na wame-experience Mungu. When you know the true source of peace, We do not just learn doctrines hapa kujua. We learn them to experience them. When we have known the true source of peace, inafaa tukuwa tunafanya nini? Tunafurahi. Na tulikuwa tumesema Proverbs 17 verse 22, a merry heart doeth good like a medicine. Wapenzi wa Mungu, every time unashikwa na stress, remember what God has done for you in your life. Sawa sawa? Kumbuka yale mambo yote, weka record useme kuna siku fulani hii ingefanyika, lakini God saw me through. And I'm telling you, ukimaliza ile ya tano, ukiclaim, you are already happy. We have everything to be happy for. Yaani tuko na kila sababu ya kufanya nini? Ya kufurahi. Hatukuambiwa hii safari haitakuwa rahisi, lakini amidst tribulation and problems, let us gather warmth among brethren, and then we become happy. Another thing that can give us peace in our hearts is forgiving as soon as yesterday. Nikisema forgive as soon as yesterday, you even forgive. Forgive us today. Inakuanga aje ile prayer? Yes, forgive us our trespasses as we forgive. That is a conditional statement. Sijui kama umeelewa. It is a conditional statement. Forgive us as it's like a pledge you are making. That God, if it is your will, forgive me. And the best way to understand the love of God is forgiving someone else. For you to forgive someone else, lazima ukuwe umeondoa self, si ndio? Is when we can learn the true love of God, vile huwa anatuforgive. Sawa sawa. Let us forgive as soon as yesterday. Watu wanagwazana kweli. Hiyo iko because we are still living in a very wicked environment. But God is calling us for unity. Kusameana. Inaweza kuwa fulani na fulani walikukosea. But let us trust fully in God that is going to give us an everlasting peace. Finally, this will be a breakdown of the week. Leo tumejifunza New Start chini chini. Kesho nataka uandike lineup ya hiyo programs. Kesho tutajifunza chest. Okay, let me put respiratory diseases. And it will be a practical session. Kesho kutwa ni lifestyle diseases, specifically diabetes, pressure, ulcers, na ingine kukiwa na need. But sana sana ni diabetes na pressure. Hiyo ni siku ya ngapi sasa? Tumefika Wednesday. Leo si ni Monday? Kesho ni Tuesday. Hiyo ingine ni Wednesday. Sasa ya Thursday. Massage, physiotherapy, prenatal and postnatal. Nikisema massage na physiotherapy ni kitu moja. Lakini nataka ugawe hivyo. Weka physiotherapy, prenatal care na postnatal care. Wale wamama tasemaje? Tutaweka vizuri.
Na tutafunza kila mtu akiwa hapa because we are all intending to kuingia kwa families. Kama hatuko kwa families, we are intending to get there, si ndio? Siku ya Friday, setting up institutions. Setting up institutions, sanitariums, hizo ni vitu kama sanitarium, hygienic restaurant, publishing houses ya kufanya nini? Ya kupeana even the health pamphlets. So that will be the lineup. So today tume brush to off kwa sababu most of you are aware of what is happening. If you have questions, every 10 minutes itakuwa ya kujibu maswali. So write them prior so that I can also prepare for answers. Na watu wenye wako hapa pia. Amen? Wacha nifungie hapo. Maswali ya leo mtauliza kesho. My time is really gone. Wacha tuombe. Tunaomba. Our Father who lives above in heaven, we are grateful for the message that you've given us. Dear God, we have sinned against you and we ask for forgiveness. I pray that this message may have a place in our hearts as we go out as medical missionaries to evangelize your word. God in heaven, may we first evangelize to ourselves. I pray that this congregation, God, and others who are listening from the other side, may you help them, God, that all this time may not be in vain. This is our prayer by faith in the mighty name of Jesus Christ. Amen.